Barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV. Bana, siku ya leo nipo mitaani hapa kuongea na wananchi hasa vijana wa machinga wadogo wadogo swala nzima la kujiunga na benki ya NMB ambako tawi lake liko pale kata ya Buhongwa tayari limefunguliwa, na hapa naye kijana anaitwa Esau. Bana, mambo vipi?
Fresh bana, ni aje ndugu mtangazaji?
Fresh. Na sijui una habari za benki ya NMB tawi la Buhongwa kama limefunguliwa?
Nilikuwa sina taarifa hizo rasmi moja kwa moja kwa sababu nilikuwa mikoa mingine, ndio naanza kuzipata sasa.
Okay, na tayari zimefunguliwa pale benki ya NMB na ni haraka hata kwenye simu yako mkononi unapata huduma yako. Pengine unajiandaaje kwenda kufika pale na kuchukua pengine kadi yako ya NMB kwa ajili ya miamala kaza wa kaza?
Kwangu mimi kwanza hiyo imekuwa ni bonge moja la fursa nzuri, lakini pia hata sio kwangu peke yangu na kwa vijana wengine pia, kwa sababu maendeleo na uchumi wote ule wa kila taifa hauwezi ukaenda kama taasisi za kifedha haziwezi kuwa karibu. Kwa hiyo swala la tawi la NMB kufunguliwa kwenye kata yetu ya Buhongwa ni swala zuri na ni swala la msingi. Mimi mwenyewe nipo tayari kwa sababu niko mteja wao tayari, lakini pia taendelea tu kuhusu kwenye masuala ya huduma na nini za kifedha na kadhalika. Mi naona ni swala jema na ni swala la msingi.
Wapo vijana wengi ambao pengine ni wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, ili nalo unaweza ukalizungumziaje Esau?
Kwangu mimi napenda kuwaasa ama kuwashauri kwamba wajiunge na huduma za kifedha, wajiunge na NMB, wakafungue akaunti pale, kwa sababu huduma ni rahisi kabisa, lakini pia ni huduma za haraka na za kuaminika. Mi nafikiri itapendeza kwa sababu kama kijana utakuwa na akaunti yako kwenye tawi la NMB, itakushawishi zaidi kufanya maendeleo kwa ajili ya kuweka akiba na huduma zingine kama hizo. Mimi nawahamasisha machinga wenzangu, wafanyabiashara, wajasiriamali na watu wengine hata wanaotoka mikoa ya mbali ama kule ndani kwamba tawi ya benki ya NMB ni benki ya wazalendo, lakini pia ni benki ya kuaminika. Wafungue akaunti pale kwa ajili ya huduma, zipo salama kabisa, lakini rahisi na pia wanajali wateja. Wakaribie sana kwa ajili ya huduma za NMB tawi la Buhongwa.
Naam, bana, huyo alikuwa ni Esau, nimeongea naye swala nzima la kuwekeza pesa yake katika benki ya NMB pale Buhongwa. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo machinga, unaweza kuongea hivyo. Mimi si mwingine naitwa David King, hapa ni Buhongwa TV. Tuko sambamba na benki ya NMB kwa ishara kwamba inakufikia hapo ulipo mkononi mwako, simu yako ya kiganjani, unapata huduma zilizo bora kabisa. Bye bye.